Ustadhi, tungezungumza kidogo.
Sihitaji kuzungumza na wewe, na ninaondoka na kwenda sehemu isiyojulikana kwa sababu inaonekana wazi hauna nia nzuri na mimi, na si umesema unakaa hapa hapa nyumbani kwangu? Basi endelea kukaa, mimi acha nikupishe. Unajua mimi naongozwa na dini, na dini inanambia pindi ninapofanya jambo basi nilifanye katika sura ya kujiondoa na shaka. Kwa hiyo kwa sababu nina mashaka na wewe, ni bora niondoke. Acha nikupe kisa kidogo kwenye masalatil adadi fil udhui, masala ya idadi kwenye kutawadha. Wanawachuoni walikubaliana kilichowajibu ni mara moja ikiwa itaeneleza eneo. Pakaja ikhtilafu.
Ndui.
Naam mpenzi wangu.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Nimefikaje hapa?
Ni historia ndefu kidogo, nitakuhadisia.
Najisikia. Tafadhali naomba unisaidie maji ya kunywa.
Sawa.
Nyongeza ya mara mbili na mara tatu ni sunna au kuamua tu? Kuna baadhi ya wanawachuoni walijitokeza wakasema ziada la fadhila laha wa innamal wajibu maratan, ziada haina fadhila, haina nyongeza ya thawabu, kilichowajibu ni mara moja khalas. Imam Shafi akasema hapana, ni mara tatu. Walipokwenda kuangalia katika hadisi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakakuta hadisi mbili.
Asante.
Sawa.
Natamani kujua nimefikaje hapa. Tafadhali naomba uniambie.
Mpenzi wangu, kijiji chote hiki kinafahamu kuwa wewe umefariki. Na mpaka sasa ninavyozungumza, nilipoingia katika chumba ambacho walihifadhi mwili wako, nilikutana na mgomba. Kwa maana ya kwamba mwili wako ulikuwa unafanyiwa maandalizi ya kuchukuliwa. Nimeyafanya haya kwa sababu tu nakupenda. Wewe shukuru tu nimekusaidia, lakini usihitaji kujua nimekusaidia saidia vipi.
Nilitamani kujua umenifikishaje hapa, lakini kwa kuwa umeniambia haina haja ya kufahamu, basi niseme asante. Hakika unanipenda.
Inaonekana Mtume alikuwa akitawadha mara moja moja na alikuwa akitawadha mara tatu tatu. Kwa hiyo wakakubaliana zote ni sunna, ila ya mara tatu ni sunna zaidi, kwa sababu unajiondoa na shaka na kujua kile kiungo kimepata maji inavyotakiwa. Kwa hiyo na mimi najiondoa na shaka, naondoka.
Lakini mimi ninachoamini, kuchanika kwa jamvi wala si mwisho wa maongezi.
Samahani sana, najua una wateja wengi, ila umeamua kuja kunisikiliza. Nashukuru. Hapa nilivyo na changamoto, mamangu ni mgonjwa sana. Nimezunguka kila sehemu, lakini sijapata msaada na hakuna mtu wa kumsaidia tofauti na mimi. Lakini imani yangu imenituma kwako kuwa unaweza kumsaidia. Tafadhali nakuomba, nakuomba sana, maana mimi ndiyo jembe katika shamba lake. Tafadhali nakuomba unisaidie.
Sawa, nitakusaidia. Nyanyuka.
Asante.
Siku nyingine usije ukarudia. Hichi ulichokifanya hapa ni makosa makubwa, na mizimu yangu mimi haikubali kuona mtu akipiga magoti kunisujudia mimi. Unanielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Twende nikamuone mamako.
Mamangu ndo huyu, kama unavyomwona hali yake. Asubuhi namtoa nje, pia na jioni namrudisha ndani, kwa sababu yeye mwenyewe hawezi kutembea. Tafadhali mganga, naomba unisaidie katika hili.
Sawa, inatakiwa aletwe kilingeni.
Muda huu?
Kwani anaumwa saa ngapi? Si ni muda huu? Au unapenda kumuona anavyoteseka?
Hapana, na ndio maana nikaja kwako kuomba msaada. Wacha niwasiliane na boda boda. Halo.
Wakati najifungua wewe na daktari ananiambia siwezi tena kupata mtoto mwingine, nilijiuliza sana, we ni wa kiume, unawezaje kunisaidia mimi? Maana imezoeleka mtoto wa kike wake mama, mtoto wa kiume wake baba, lakini kwako imekuwa tofauti. Umenistiri mwanangu, umenihudumia kama mtoto wa kike, hukutaka mama yako nidhalilike. Nakushukuru mwanangu, nakushukuru sana.
Mama, ukilia na mimi unaniliza mwanao. Tafadhali nakuomba usilie. Ni wajibu wangu kulinda afya yako, kwa sababu mimi ndo niko pekee. Kama ningekutelekeza, unafikiri ni nani wa kukusaidia? Ni jukumu langu kuangalia afya yako. Hivyo nitamwomba kila siku Mungu aweze kukujalia afya njema, yasiweze tena kukuta maradhi kama hayo. Lakini pia niseme kuumwa ni ibada, kwa hiyo ilikuwa tu ni ibada hiyo.
Najivunia kuwa na wewe, nakupenda sana mwanangu.
Naona Mungu ana sababu yake ya kuzaliwa mimi mtoto wa kiume tu. Basi wacha nikakuandalie uji. Japokuwa wanasema sio kila ndoto lazima itimie, lakini katika hii ndoto ambayo nimejiwekea ndani ya moyo wangu natamani sana itimie.
Ni ndoto gani?
Ndoto yangu kubwa, natamani niweze kumiliki gari katika umri huu huu. Pia niweze kubadilisha mazingira hapa nyumbani, tuache kuishi katika matope haya. Labda niseme tu kwamba laiti kama ningekuwa na gari nisingehangaika hata kuwapigia bodaboda, ningekubeba kwenye gari langu mwenyewe nikaweza pia kukufikisha mpaka Kilingeni na ukapata huduma. Japokuwa hiyo siku ilikuwa aibu kubwa sana kijijini hapa, lakini nashukuru tu umeweza kupona.
Ndui mwanangu, chokaa na rangi, kila kitu kina thamani yake kwa wakati wake, na tunapotaka kuumaliza mwisho tunatakiwa tuuanze mwanzo. Mimi nadhani mwanangu, hatujachelewa, ingawa mimi mama yako kipato changu ni duni sana, lakini nikuahidi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuitimiza hiyo ndoto yako. Nitakununulia gari mwanangu. Namuomba Mungu anisaidie katika riziki zangu ziwe nyepesi kufunguka, na nikifanikiwa basi nitatimiza lengo lako. Lakini mwanangu, nikusihi tu usije ukajiingiza katika vitu ambavyo vinakwenda kinyume na Mwenyezi Mungu, kwenye makundi mabaya, kwenye kuvuta bangi, kwenye wizi, ili tu utimize ndoto yako. Mimi na imani tukishirikiana kwa pamoja, mimi na wewe, tutalitimiza hili. Kwa hiyo baki kwenye njia iliyo sahihi. Umenielewa mwanangu?
Mimi nimekuelewa vizuri sana. Pia niseme asante kwa kunitia moyo, lakini kuahidi kitu kimoja tu, siwezi kujiingiza katika makundi ya vijana. Nakumbuka umelea katika maadili na ulipenda sana kuniambia kuwa cha mtu nikikiona nikitemee mate, lakini siwezi kukimezea mate.
Napenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwako, na pia namshukuru Mungu umenisaidia sana mpaka leo kwa hapa. Ila nimekuja na ombi lingine, nilikuwa naomba unisaidie. Ombi langu kuu, nilikuwa nahitaji nipate mzunguko wa pesa, kwa sababu nina mahitaji mengi sana na nina ndoto kubwa kuitimiza.
Mfano mzuri, nilikuwa naomba nitoke katika kibanda hiki cha udongo niingie hata kwenye nyumba ya matofali, na kwenye biashara zangu watu wanipe nafasi ya kwanza. Maana yake hata mtu akileta biashara basi anione mimi, na pia hata katika uuzaji wangu basi nionekane mimi, nipate hela nyingi. Hilo ndio ombi langu kwako, nilikuwa naomba unisaidie.
Sawa, karibu sana. Kwangu mimi ndio mwisho wa matatizo. Yeyote anayekuja kwangu huwa anafanikiwa. Karibu Kilingeni, lakini kuna vitu vitahitajika.
Kuhusu vitu wala usio na wasiwasi, chochote kitakachohitajika wewe niambie, nitatekeleza, hamna shida. Kikubwa tu nifanikiwe.
Sawa, karibu. Lakini nikukumbushe, kiendacho kwa mganga huwa akirudi, na anayekilazimisha kurudi huwa anaenda yeye.
Nyegere, nyegere,
Nyegere.
Nyegere.
Nadhani mmekiona kilichotokea.
Hakuna dauti tena wala hakuna maswali, tumejionea wenye kwa macho yetu mawili ya nyama.
Sasa basi, ole wenu na nyinyi mjaribu kutoroka kwenye himaya hii.
Hapa huyu.
We.
Yaani mimi ndo njia sizijui kabisa. Yaani unavyoona hapa mimi nishasahau na sitaki hata kutoroka. Na raha ninayopata hapa.
Lazima mjue popote mtakapokuwepo na mimi nipo.
Unasikia? Umeona hiyo gari? Hiyo gari inaitwa Range. Huyu bosi mchawi anataka kumwibia Harmonize eh.
Wewe gari usijui. Unaonekana kama mwibia Diamond. Ile inaitwa Rose Rose Eyes.
Rolls Royce ndio hii.
Oh, hii ndio ile.
Sasa mbona kile cha mbele pale hakipo?
Yani kimekuchanganya kile kimwenge. Kile kinatoka na mashine. Pia.
Hey! Nani anajua kuendesha gari hapa?
Hapana. Hapana.
Labda Doto Magari.
Mpaka nafika hapa nyumbani kwako, nahitaji msaada ili niweze kuishi hapa, na yote ni kwa sababu pale nyumbani kwangu kuna mgeni amefika, na sijajua ana lengo gani na mimi, maana maelezo anayonipa simuelewi kabisa, naona ananichanganya. Hivyo basi, kwa sababu mimi na wewe tumeshatengeneza undugu, nikaona bora nije kwako ndugu yangu kupata msaada, na kama ningeendelea kuishi pale nyumbani, inawezekana ningeenda kupingana na maneno ya Mtume aliposema la dhalala wala dhilala, usimzuru mtu wala usikubali kuzuliwa. Kwa hiyo nahisi ibilisi angenivaa, aidha ningemzuru au yeye angenizuru mimi. Ili tusifike huko, ndio maana nimekuja kukuomba niishi hapa, lakini nikuombe wewe uende nyumbani kwangu ili ukamchunguze yule mtu ana lengo gani na mimi.
Sawa. Tena nikukaribishe, karibu. Chagama, wewe sio kijana wa ovyo. Mimi nakujua vizuri sana. Wewe ni mkarimu. Na kwa hili sina budi nikukaribishe. Na umesema huyo kijana yukoje yukoje?
Ni kijana fulani mwembamba, ana rangi nyeupe kwa mbali, lakini ni mfupi mfupi hivi.
Mbona kama Zuka huyo? Kafanya nini tena? Au sio yeye Zuka huyo?
Ndiyo yeye. Usipate tabu ya kuhangaika sana. Kwa kosa alilolifanya jana usiku, anastahili kuwa vile. Na wewe kama utafanya kosa kama lile, hali ile itakuhusu. Tambua leo zenu wote nazo mimi, nyinyi mnatembea vivuli tu.
Sawa, nimekuelewa. Na upande wangu nikutoe shaka, hakuna chochote kibaya kitakachojitokeza, kwa sababu hapa nilipo mimi ni nusu shetani. Kwa hiyo sina sababu yoyote ya kumsingizia shetani ati oh, nilipitiwa. Nitaifanya kazi yangu kwa ufanisi.
Kifungo chako kilikuwa cha siku 3. Kwa huruma wa wafanyakazi wenzako, nyoyo zao zina huruma sana, japo wanaongea kijasiri. Napaswa sasa nikuachia kwenye kifungo hicho.
Baba, tumeisha.
Sawa.
Sasa wewe baki hapa, acha mimi nifike nyumbani kwako ili nikamchunguze. Kama kutakuwa na lolote, nafikiri majibu utayapata.
Mimi nipo kwa hapa, wala sijaondoka. Ustadhi, mimi wala sikuondoka, ila mimi sio kijana wa hovyo. Mimi ni kijana mmoja ambaye naheshimu sana dini na najua misingi yote ya dini. Shida yangu unisaidie ustadhi, tafadhali. Bado nahitaji msaada wako. Na shida, naomba unisaidie ustadhi wangu.
Unamsikia? Basi hivyo ndivyo ambavyo ameng'ang'ania tangu tukiwa huko nyumbani kwangu. Sasa ukiwa kama jeshi la waenda kwa miguu, hebu zungumza naye.
Kijana, wewe ni nani na unatoka wapi?
Mimi ni mgeni na natokea Dar es Salaam, lakini kwa sasa natokea hapo Mlingotini.
Hii gari unaiona? Unatakiwa kuipeleka kwa Mbigili, lakini kuna salamu nataka nikupe. Nenda kamwambie Mbigili tumefurahishwa sana na kafara yake aliyoitoa, japokuwa hatufahamu maiti ipo wapi mpaka sasa hivi, lakini hilo jambo dogo sana, kwa kuwa katekeleza nachokitaka mimi na yeye kilio chake gari. Sasa hii hapa, mpelekee, mpe salamu hiyo. Nimefurahishwa sana kwa kafara aliyoitoa. Zingatia ninachokuelekeza.
Kwanza kabisa nashukuru sana bosi wangu kwa kuweza kunionea huruma na kunitoa kwenye kifungo. Azuka, Zuka, nimekuelewa na nitatekeleza kama unavyotaka bosi.
Jisikie upo nyumbani Zuka.
Temwana mimi.
Wewe una shobo.
Naomba kaka ujaribu kunibembelezea kwa ustazi ili aweze kunisaidia tatizo langu. Kaka yangu yupo kwenye matatizo makubwa sana, na mimi ndo mtu pekee wa kuweza kumsaidia kaka yangu. Tafadhali naomba unisaidie.
Haina haja ya kupiga magoti mwanangu, haina haja ya kupiga magoti. Chagama, huyu jamaa anahitaji msaada, na kama unaweza kumsaidia basi msaidie.
Una uhakika naye? Maana kinachonitia hofu, walioishi na wazazi au na walezi walionilea hawakupata kuniambia kuwa mimi nina nguvu za kuwasaidia watu. Mara naona amekuja huyu ananiambia kuwa mimi nina nguvu. Amejuaje wakati walionizaa na kunilea wote washafariki? Na kingine anataka huko alipotoka ndipo ambapo mimi niweze kwenda. Unadhani kutakuwa na usalama kweli?
Sawa, wewe msaidie, ila cha kukushauri kwenye safari yake usiende peke yako, inatakiwa tuongozane mimi na wewe ndio wasindikize mpaka kwenye kijiji.
Nashukuru sana kaka, asante sana ndugu yangu, asante sana.
Sasa ni mteme nilimmeza, lakini bwana Kisofa mimi nilikwambia yule jamaa tusimfanyie, unaona leo sasa. Wewe ndio una shobo.
Kwanza sasa hivi tushakatana, kila mtu atafute pa kwenda. Sitaki urafiki na wewe.
Mimi rafiki yangu Zuka.
Yuko wapi huyo chumvi nyingi?
Nyegere, Nyegere. Yuko ndani mkuu.
Chambo, kaniletee huyo chumvi nyingi.
Sikia wewe, njoo nje.
Shuka shuka kibikini sukila misho shuka kibikini shuka kibikini wakabodote kabla konane the clock manyi papuipi.
Wewe.
Lakini maneno haya yatanisaidia kweli? Mganga asinichuuze mie. E Mungu, Mungu wa majani ndo Mungu wetu sisi binadamu tusiokuwa na hatia. Let's go.